Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
The style of the market. Kwa hiyo siogopi kubadilika kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya wanamuziki. Nimemwona mama yangu akibadilisha badilisha sound every now and then, and that is how an artist hauzoeleki na mashabiki wako. So to me, kubadilisha sound na kupokea negative comments sio challenge kwangu kabisa kabisa. Na hata umeona vile najibu tu ili nyimbo bado iwe kwenye midomo ya watu izungumziwe. Kutengeneza controversy kunafanya project inafika mbali zaidi, kwa sababu huwezi amini, as much as I love positive comments, sio ambazo zinafikisha kitu mbali. Unaona ile negativity ndio ina drive that long, I'm so sorry, that long conversation ya mashabiki, na hiyo ndio inazua controversy ya kufanya nyimbo izue mijadala sehemu tofauti tofauti. Ijumaa zinaachiwa nyimbo nyingi sana za wasanii. Actually wasanii wote nyimbo zetu almost wote tunaachia wimbo Ijumaa kutokana na playlist tofauti tofauti. Na wimbo wangu mimi ulitakiwa utoke tarehe 7, kesho, ulitakiwa utoke kesho. Kwa bahati mbaya timu ya Ziki hawakuushusha kwa sababu tulikuwa tunataka kupisha mambo ya campaign. So that day ambao mimi nimeuachia ule wimbo, kwanza one of the things that I was sure kwamba wimbo ni mkali, kwa sababu mimi nimezungukwa na A-list artists ambao kama wimbo ni mbaya definitely usingetoka wala usingegusa daylight. Kwa hiyo wimbo ni mkali na tulijihakikishia kwamba hii sound ni sound ambayo ina fusion ambayo dunia, mtu yoyote kutoka kokote anaweza akaielewa. Leo nilikuwa nimekaa na rafiki yangu ananiambia, unajua mimi umeimba Kiingereza mbona umeimba maneno kama matatu tu ya Kiswahili. Sikutegemea kama watu wataimba, lakini sasa hivi tunaona challenge za Watanzania zinatoka, wanaimba neno kwa neno. Kwa hiyo inamaanisha nini? I just chose the right words, I chose the right beat, and I chose ujumbe sahihi. That's why we see the song ina cause controversy, watu wanaiongelea. So mimi sikatishwi tamaa na negative comments kwa sababu nishavuka hiyo safari ya kukata tamaa kwa negative comments. Nimeanza na Honey, watu walikuwa wanaiona nyimbo gani hii makelele, but right now Honey remains a banger katika nyimbo zangu ambazo zinakimbia sana kwa viewers. Sasa hivi it's almost 75 million Honey inaenda kukimbilia kuingia 100 million. And my brother, I will tell you this, kufika viewers milioni 70 au 50 sio mchezo kama unavyodhania wewe, sio kabisa kabisa, especially kwa msanii wa kike. So I do know that versatility yangu kuna wengine itawashangaza. Kuna mwingine wimbo akiusikia mara moja, hata mimi kuna wimbo wa msanii nausikia mara moja sana, wimbo gani? Nikiusikia mara mbili mara tatu sana, this song is nice. So mabadiliko siku zote yanakuja na mishangao, which kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Na ukiona vile nimewajibu, sijibu kwa sababu najali kaka, sijali. I really trust in my talent. Naamini kwenye uandishi wangu, naamini kwenye watu walionizunguka. Kwa hiyo naongea vile ili kuendeleza mijadala kwamba this is it, na sibadilishi. You want Zuchu aloimba Sukari, Sukari ipo YouTube, iko kwenye platform zote. Go back and enjoy it. Unamtaka Zuchu anayeimba Kulealia, nimechoka, ipo hadi kwenye album yangu iliyotoka. Go back and enjoy it. But today nimerelease Amanda, I will promote Amanda and I trust it to take me to my new transition. So kujibu swali lako, negative comments, I want them. Positive comments, I want them. You know, and I really do not care who thinks I'm failing. I know that I'm winning. So yeah.
Sawa, Zuchu, hongera sana. Mimi na swali moja.
Yeah, so itakuwa swali la mwisho hili.
Naomba swali la mwisho tafadhali, la mwisho. Please.
Sawa.
Naomba tumpe nafasi huyu hapa kwa sababu huyu hajauliza. Ah, wewe unafanana na yule mwenye sauti nzito.
Mapacha au mapacha.
Na maswali mawili ya mwisho, sawa.
Okay, ya mwisho.
Sawa, Zuchu, hongera sana.
Asante.
Mimi napenda nikiona msanii mkubwa kama wewe ukipata deals kubwa kama hizi hapa, na kama umefuatilia interview ya Diamond Platnumz akiwa anafanya na Way Up ya Angel Yee, hujafuatilia, Watu watakuwa wamekutagi sana.
Sifuatilii interview zake.
Ukipata muda baadaye.
I get 100 tags. I don't read tags. I don't go to tags.
Aha.
I have 7 million followers kakangu. Mimi natakiwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya kesho.
Mpaka kesho kutwa.
Interviews za Diamond Platnumz sizifuatilii.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo wewe kama una swali lako go direct to your question.
Sawa. Mashabiki zako wengi wanauliza ni kwa nini haikuwa rahisi kwa Mbosso na Zuchu kufanya collab wakiwa WCB Wasafi.
Wanakuonea.
Yeah.
Jamani,
Tumalizane nao Zuchu hao kwa sababu nao.
kweli mambo mazuri hayataki haraka. Umezaliwa Tanzania kweli?
Watu wamesema ile ilikuwa bonus track, lakini watu hawataki kuongelea
Penzi nalinogesha, nampa mchicha, vinono vyangu nanifesha, sambusa ya nyama tele.
Zuchu.
Baada ya hapo moyo alavo. Au ile ilikuwa mimi na wewe. Maana it doesn't make sense. Wewe ni mwandishi wa habari, you have to do your research before you come here.
Yes, I'm good. Na ndio maana nakuuliza hichi kitu, Zuchu. Kwa nini watu
That is not a factual answer. That is not a factual question. Yaani hiyo swali halipo kwenye facts.
naenda kwenye swali langu sasa.
Ama anaongea uongo jamani.
Naenda kwenye swali langu. Naenda kwenye swali langu, Zuchu.
Okay.
Urafiki wako wewe na Mbosso. Hatujawahi kukuona wewe ukimsifia Mbosso, always say kwamba Mbosso ni msanii mzuri, lakini kuna ule ukaribu ambao tulikuwa tunakuona wewe na Dvoice, wewe na Lava Lava, it's not the same kama ambavyo ulikuwa ukibona na Mbosso akaona kwenye maeneo mengi sana.
Wewe ushaniona mimi na msanii gani? Kwanza hebu tuanzie hapo.
Nazungumzia wasanii wa WCB wote, Dvoice, yes,
Kama nani? Mimi na Lava Lava tuna ukaribu huo kwamba naenda kwake.
sio sana.
Sasa kwa nini uniulizie?
Matukio yako na Mbosso yalikuwa ni machache sana akiwa WCB.
You see, one thing about media za zetu, kuna kitu ambacho tena jana nimetoka kuongea na kakaangu mmoja anaitwa Rachel Safi. Kuna kitu ambacho negativity, yani nyinyi inawafeel, yani inawafurahisha to a point where ukiwa hakuna tatizo, you even come with a wrong fact kutengeneza tatizo. Mbosso is my brother. Mbosso ni msanii ambaye mimi sifanyi collab na wasanii wengi, lakini mimi na Mbosso tuna nyimbo hizo. Ashua ulikuwa ni bonus track, that bonus track is still my track kaka. One of the best songs. Sijui umenielewa. For Your Love was my song. Ashua ni wimbo wake ambao alinitunuku mimi. For Your Love was my song ambao nilimpa yeye. So that exchange does not come kama watu hampendani. Mbosso is my brother and there's nothing kama hiko, kwa sababu kwanza sijawahi hata kusikia swali kama hilo kokote, na kwa jinsi wa Tanzania wa blogger waambie hilo swali ingekuwa nalipata toka sijui nini. We are just not, we don't hang out together. Hata kipindi tuko kwenye label pamoja, tulikuwa tunakutanishwa kwenye matukio na studios. I don't go to his house, he doesn't come to my house. Lakini mimi nishafanya shughuli pale nyumbani, Mbosso akaja. Sasa wewe unaongelea mahusiano gani ambayo yameharibika? Mimi hicho ndo ambacho sielewi. So there's no problem and don't create it. It's not there.
Okay, fine. Sawa.
Kaka, hapo swali lako.
Bwana, mimi naitwa Gadizo, natokea Google TV.
Yeah.
Nikupongeze, actually watu wengi wameshakupongeza, lakini swali langu ni kwamba wakati dada yako Nandy anaingia kwenye mahusiano, lakini baadaye anabahatika kupata mtoto, kuna watu like walikuwa wanamuongelea vibaya, like hawezi kufit kwenye muziki tena, na hizo comments zilikuwepo.
Why?
Natamani kupata mtazamo wako kuhusiana na unaamini nini kwamba ukipata ujauzito still wewe ni msanii, kuna chochote kinaweza kikawa kinapungua, kwa sababu tumeona pia record label kama Roc Nation imefanya hivyo kwa msanii kutoka Nigeria. Kuna hizo tetesi kwamba hatakiwi kupata ujauzito au kuonekana na kwenye mahusiano ya aina yoyote. Natamani kupata take yako kuhusiana na hili.
So hapo swali ni kwamba watu walivyomwambia Nandy, do I think it's sahihi ama sio, ama what is the question?
Nachotamani kufahamu kwamba unaamini kwamba ukipata mtoto yeah.
Kwa msanii wa kike akipata mtoto anakuwa hafiti kwenye nafasi. So I will mention a couple people including my mama. Mamangu mimi, tusikilizane kidogo samahani. Mamangu mimi ni moja kati ya wakongwe wachache ambao wamestand out kwenye taarabu akiwa tayari ameshatuzaa watoto wake wote wanne. Na kipindi kile mnamjua nyinyi Khadija Kopa watoka Y2K, sisi wote tushazaliwa. So that question really ni watu ambao wanapenda kuproject uoga Kwa wanawake na kutaka kuwarudisha nyuma kwenye ngazi ya kifamilia. Tiwa Savage ni msanii ambaye yuko very successful, lakini amezaa, hajazaa, amezaa. Cardi B ana watoto watatu. Sasa hivi albamu yake hajatoa wimbo, hajatoa album for 7 years, lakini bado ameweza ku maintain status. Sasa hizi ni rapa wa pili duniani wa kike mwenye hela nyingi zaidi. So I feel like ni mtu tu na namna unavyocheza karata zako, and so far Nandy is doing so good. She's doing very well. Kwanza mimi naona hata namshangaa na superpower gani ameweza kujuggle yeye kuwa mke na kuwa mama na kuwa msanii. Mimi sijawahi kuona show Nandy ameshindwa kuhudhuria kwa sababu eti mtoto analia. Hatujawahi kusikia au kuna mtu yote ashawahi kusikia. So she's doing really well. Ila tu ni taswira za watu na watu wanapenda kuproject fears kwenye maisha ya watu, especially wanawake, kutaka kuwarudisha nyuma kwenda kupursue level ngazi ya kifamilia, which I feel like kwa binadamu yoyote family is also important. So siamini kwamba eti kuzaa kunarudisha nyuma au sijui Ira amepewa hiyo mkataba. Kwanza ni kama ulivyosema ni tetesi, we don't know if it's true. Na internet, mimi na wewe tunajua kama internet inaweza kuzua vitu vingi vikubwa ambavyo sometimes hata havipo. So yeah, that's what I feel. Thank you.
Okay, swali la mwisho hapa Zuchu.
Yeah, maswala.
Okay, asanteni sana. Thank you so much. I want Mr. Hadi kumalizia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.